Habari za wakati huu wapenzi watazamaji wa MOI TV, karibuni tena katika kipindi chetu mahususi cha Health Matters. Mpo pamoja nami Dr. Consolata Shayo, na leo tutakuwa na mzoefu katika kitengo cha dharura cha Taasisi ya Mifupa MOI ambaye atatueleza kuhusu huduma ya kwanza apatayo mgonjwa aliyeumia kichwa punde afikapo katika kitengo cha dharura cha Taasisi ya Mifupa MOI. Karibuni sana, kaa pamoja nasi. Karibu jitambulishe.
Kwa jina naitwa Nathan Chimoto, mimi ni muuguzi kutoka kitengo cha huduma ya dharura MOI.
Karibu sana Chimoto.
Asante sana mtangazaji.
Asante. Hebu tuanze kwanza tuongee kuhusu viashiria au dalili ambazo mgonjwa anakuja nazo aliyeumia kichwa punde afikapo katika kitengo cha dharura.
Dalili za awali ambazo mgonjwa anakuja nazo katika kitengo chetu cha dharura, mgonjwa ambaye ameumia sehemu za kichwa. Kwanza, mtu ambaye ameumia sehemu ya kichwa inategemea na hali ambayo anakuja nayo. Kitu cha kwanza tunaangalia ufahamu wake. Wagonjwa wa kichwa wengi wao wanaokuja tunaangalia ufahamu wake ili kuweza kujua kama huyu mgonjwa ameumia kiasi gani sehemu za kichwa. Kuna mgonjwa mwingine ambaye ameumia sana hawezi kuonyesha dalili zile za nje. Kwa mfano, atakwambia anajisikia maumivu ya kichwa. Lakini kwa mgonjwa ambaye ameumia zaidi kichwani, tunaangalia uwezo wake na ufahamu wake, tunasema level of consciousness.
Okay.
Kwa mgonjwa ambaye amepoteza ufahamu mkubwa, anakuwa hana uwezo wa kujitambua, hawezi kuongea.
Sawa sawa.
Sawa. Lakini kuna mgonjwa ambaye ameumia kidogo sehemu ya kichwa au sehemu ya ndani ya kichwa, atakuwa na dalili zifuatazo.
Sawa.
Ya kwanza, atakwambia analalamika sana maumivu ya kichwa, tunaita severe headache.
Sawa sawa.
Ya pili, anaweza kuwa na dalili za kupata kichefuchefu. Sawa.
Sawa.
Dalili ya tatu, huyo mtu anaweza kuwa anatapika. Dalili ya nne, anaweza kuwa anajisikia kizunguzungu. Lakini dalili nyingine kubwa ni hiyo kupoteza fahamu.
Sawa. Sawa sawa.
Hizo ni dalili kubwa ambazo mgonjwa ambaye ameumia sehemu ya kichwa anaweza kuwa nazo.
Sawa. Kwa sio kila kichwa kinachouma ni malaria na kutapika.
Sahihi kabisa mtangazaji, sio kila mtu anayeumwa kichwa ni inakuwa dalili za malaria.
Sawa. Kwa hiyo akishafika mgonjwa na anaweza kama hivyo ndio sema kwamba ni kwa sababu ya ameumia kichwa. Kwa hiyo anaanza anawaambia historia, alafu anawaambia kichwa kinaniuma, au mnaanzaje kwamba anaanza tu kujieleza mwenyewe au inakuwaje? Na hawa ambao hawana uelewa, mnajuaje sasa kwamba ana hali gani wakati huo?
Asante sana mtangazaji. Mgonjwa yoyote ambaye ameumia sehemu ya kichwa, kitu cha kwanza tunapata taarifa za kuumia kwake. Kwa kama mgonjwa ambaye amepata ajali au kama mtu ameumia kwa swala la kupigana, maana mtu anayeumia sehemu za kichwa inategemea ameumia kwenye mazingira gani.
Sawa. Sawa.
Kuna masuala ya ajali, lakini kuna masuala let's say ajali ya vyombo vya usafiri, lakini kuna ajali ya kudondoka kwenye sehemu za urefu, tunasema height, inawezekana labda kwenye nyumba au kwenye miti, minazi.
Sawa.
Kuna watu wengine wanapata ajali kwenye kudondoka kwenye minazi, lakini kuna watu wengine wanaumia sehemu za kichwa kulingana na kutokana na kupigwa au kupigana. Kwa hiyo lazima tupate historia huyu mtu ameumia kwenye mazingira gani.
Sawa sawa.
Hiyo ndio inatupa mwelekeo na namna ya kuweza kumhudumia mgonjwa.
Sawa. Sawa sawa. Asante sana. Na ni vipimo gani sasa vya awali ambavyo vinachukuliwa pamoja na nyie ambao mnakuwa mnawahudumia pale kwenye kitengo cha dharura?
Asante sana ndugu mtangazaji. Vipimo vya awali ambavyo tunavichukua kwa mgonjwa ambaye ameumia sehemu ya kichwa, cha kwanza kabisa, kwa mfano kama sisi wauguzi tunachokifanya ni kuchukua tunaita vital sign.
Sawa.
Lazima tuangalie hali yake ya mwili inafanyaje kazi, tunaangalia uwezo wake wa moyo unafanyaje kazi.
Sawa sawa.
Lakini kipimo kingine tunachokifanya ni kwamba tunatakiwa tufanye kipimo cha kichwa ili kuweza kujiridhisha na kuweza kuona namna gani mtu ameumia sehemu ya kichwa ya ndani.
Sawa sawa.
Hivi ni vipimo vikubwa ambavyo tunavifanya. Lakini vipimo vingine ni vya damu kuweza kuangalia wingi wake wa damu na tunaita full blood picture tunafanya ili kuweza kujiridhisha na kama kuna issue yoyote ya infection kwenye damu yake ili tuweze kujua namna kumtibu kama ana upungufu wa damu au kama kuna vimelea vyote vya infection aweze kupata matibabu yanayostahili.
Sawa sawa. Kwa vipimo hivi sasa vinachukuliwa anapofika au lazima kwanza, yani kwa sababu umeongelea kitu, umesema neno moja vital nini?
Vital sign.
Vital signs.
Sasa hivi mnavichukua wakati mgonjwa alipofika tu au kuna mambo mengine huwaga mnafanya pale?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mgonjwa yote ambaye ameumia sehemu ya kichwa, tunaamini kuwa atakuwa na mabadiliko. Ili kuweza kujua namna ambavyo ubongo wake umeumia, kuna viashiria ambavyo sisi vitatuonyesha.
Sawa.
Kwa mfano, mgonjwa tukimweka kwenye, tukimpima hizo vital signs ambazo tunasema ni vitu muhimu vya kuangalia mifumo yake ya mwili unafanyaje kazi, inatupa sisi kuonyesha kuwa huyu mgonjwa ameumia kiasi gani sehemu za damu, sehemu za samani, sehemu za ubongo, ili sisi sasa tujue namna ya kuweza kumsaidia.
Sawa. Sawa sawa.
Kwa mfano tukiangalia tunaita oxygen saturation. Hii inatusaidia sisi kuweza kuona mgonjwa huyu tusiweze kumletea madhara kwenye ubongo, kwa sababu ubongo ukikosa oxygen unaleta madhara makubwa.
Okay.
Kwa hiyo tunachokifanya tunaangalia, je, huyu mgonjwa oxygen saturation yake ikoje? Sawa. Inajitosheleza ambacho iweze kumsaidia ubongo kuweza kufanya kazi vizuri. Kama imtoshelezi, maana yake mgonjwa inabidi tufanye nini? Tumpe oxygen. Oxygen inasaidia kwa ajili ya kufanya ubongo usiweze kuumia zaidi kwa mgonjwa ambaye amepata ajali.
Sawa sawa. Na kingine kwenye hizo vital nini?
Kingine ambacho tunakiangalia kwenye upande wa vital sign ni blood pressure. Blood pressure ina muhimu sana kwa mgonjwa ambaye ameumia sehemu za ubongo. Ubongo unahitaji ulisho wa chakula ili uweze kufanya kazi.
Sawa.
Na ulishaji wa chakula wa ubongo unatokana na msukumo wa damu ambao unaita blood pressure, ambayo itasaidia kufanya tunaita cerebral blood perfusion. Kuwe na msambazo mzuri wa damu kwenye ubongo ili kufanya ubongo uweze kufanya kazi vizuri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo vitu tunaviangalia sana.
Sawa sawa.
Kama pressure yake iko chini, maana yake tunaamini kuwa mgonjwa anaweza kupata madhara zaidi ya ubongo, kwa sababu ubongo wake utakuwa hupati damu ya kutosha. Kwa hiyo lazima tuhakikishe huyu mgonjwa pressure yake iko kwenye kiwango ambacho kinastahili kwa ajili ya kufanya blood perfusion. Tunaita blood perfusion au brain perfusion.
Sawa sawa. Una maneno magumu magumu nayasikia leo kwa mara ya kwanza. Cerebral
Cerebral blood perfusion au brain perfusion.
Sawa sawa. Sasa mkishafanya hivi vitu, kwa sababu umesema wewe ni nesi katika kitengo cha dharura. Kwa hiyo mkishafanya hivyo, mmepima, mkaona sio oksijeni iko chini, mkapima kipimo cha kichwa, ni wakati gani sasa huu mnamuita daktari aje sasa kuingilia sasa? Ni wakati gani daktari anaitwa?
Asante sana mtangazaji. Kikawaida mgonjwa wa ambaye ameumia kichwa ni mgonjwa ambaye tunamwangalia kwa ukaribu zaidi.
Sawa.
Kwa hiyo mara tu mgonjwa anapofika ameumia kichwa, sisi kwa upande wa wauguzi tunafanya vile vitu vya awali, lakini mara tu mgonjwa tukishampokea tunampa taarifa daktari husika ili huduma nyingine ziendelee. Kwa hiyo hatuna muda wa kuchelewa. Sisi wakati huo tunafanya mambo yetu kwa upande wa uuguzi, lakini daktari pia anakuwa anapewa taarifa ili vitu vingine na huduma nyingine ziendelee.
Sawa. Sasa daktari akiwa hapatikani inakuwaje? Ikitokea?
Kwa maeneo ya huduma ya dharura, daktari huwa anakuwa muda wote.
Aha.
Kwa sababu kitengo chetu cha dharura kinahusika na huduma za kidharura, kwa hiyo watu wote ambao wanahusika na sehemu ile wanakuwa kwenye maeneo husika.
Sawa sawa. Kwa kweli ndugu wa Tanzania na wasikilizaji, naamini mkimsikiliza Chimoto anachokiongea hapa ni vitu ambavyo nadhani tukiendaga sehemu za dharura huwaga hatuelewagi kwamba inakuwaje, mara amewekewa kitu mkononi, mara sijui kawekewa kitu puani, kumbe wanaongelea kupima, wanaangalia kitu ameita cerebral blood brain perfusion.
Brain perfusion.
Ehe, wanaangalia kama iko chini waanze kumpa kitu gani, apewe oxygen. Kwa hiyo ukiingia ukakuta kwamba mgonjwa bado amezungukwa na manesi, usije ukahisi kwamba hapewi huduma, kumbe ni huduma ya awali mgonjwa anapewa. Sasa Bwana Chimoto, hebu tupe rai sisi ambao tunasikiliza, sisi ambao tuko labda tuna wagonjwa na wengine ambao ni watoa huduma, hebu tupe rai kuhusu hili jambo.
Asante sana ndugu mtangazaji. Labda mimi nitoe rai kwa Watanzania, lakini kwa mtu ambaye amepata ajali na ameumia sehemu ya kichwa. Sehemu ya kichwa ni sehemu muhimu sana. Kwa hiyo labda nizungumze, ni shauri kwa watu ambao wanakutana na mtu ameumia, yuko sehemu amelala, amepata ajali, ni vema kitu cha kwanza wamsaidie mtu kupeleka kwenye kituo Cha afya ili aweze kupata huduma za awali, kwa sababu ubongo usipopata huduma ya awali kwa wakati mwafaka unaumia, na ukiathirika, uwezo wa huyu mtu kuweza kurudisha ubongo wake inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo ukimpeleka sehemu ya huduma ya afya ya haraka, ataenda kupata zile huduma za haraka ili kuzuia ubongo wake usiende kuathirika zaidi.
Sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo ni vema tukajitahidi sana, ukikuta mtu ameumia apata ajali sehemu ya kichwa, basi tumpeleke sehemu ambazo anaweza kupata huduma ya haraka, kwa sababu mgonjwa atahitaji oxygen, atahitaji positioning, kwa sababu ni vitu muhimu sana.
Sawa sawa.
Kwa hivi vitu akienda sehemu ambazo sio za huduma ya afya, hawezi kupata huduma za kumsaidia yeye kumpunguzia maumivu zaidi au athari zaidi ya ubongo, kwa sababu lengo letu ni kupunguza athari zaidi za ubongo kama mtu ambaye ameumia sehemu za ubongo. Kwa hiyo lazima tutengeneze mazingira ya kusaidia kupunguza madhara ambayo yanatokana na kuchelewa kupata huduma ili ubongo usiende kuathirika zaidi.
Sawa sawa.
Lakini pia kwa upande wa huduma, watoa huduma za afya, ni vyema tukahakikisha mgonjwa yote ambaye anapokea ameumia sehemu za kichwa, tujaribu kuangalia kwanza uwezo wake, ufahamu wake ukoje. Kama ufahamu wake uko chini sana, tujue namna kumposition mgonjwa.
Sawa.
Positioning naye ni muhimu sana. Mgonjwa ambaye ameumia sehemu ya kichwa uweze kumlaza akiwa amelala, tunaita amelala flat, amelala amenyoka kwenye kitanda, kwa sababu mgonjwa ambaye ameumia sehemu ya kichwa tunaamini anahitaji awe amelala wakati kichwa kikiwa kimeinuliwa, tunaita prone position, na tunamweka kwenye level ya 30 mpaka 45. Ukimlaza mgonjwa wa sehemu ambaye ameumia sehemu za kichwa, ukimlaza akiwa amelala flat, kinachotokea utasababisha kuongezeka kwa pressure kubwa sehemu ya kichwa na ubongo wake utazidi kuathirika, kwa sababu ubongo utakuwa huwezi kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo ni vizuri zaidi mgonjwa ambaye ameumia sehemu za kichwa tuweze kumlaza kwenye mlalo ambao kichwa kinakuwa kimeinuliwa kwenye level ya ambayo. Lakini jambo jingine pia oxygen, tumpeleke sehemu ambako ataenda kupata oxygen, kwa sababu oxygen ikipungua kwenye mwili wa mwanadamu ambaye ameumia sehemu ya kichwa, ubongo utakosa oxygen na ubongo utazidi kuathirika.
Sawa.
Mwisho wa siku hata anapofika sehemu ambayo anatakiwa apate huduma ya ubobezi, inakuwa tayari watu wameshachelewa, ubongo umeshaathirika, kwa hata uwezo wa kurudisha ubongo wake kwa haraka kwa umesha.
Tunakushukuru sana, asante sana Bwana Chimoto, na natumaini kwamba tumepata kuelimika. Tunajua sasa huduma za awali, huduma za kwanza ambazo mgonjwa yoyote aliyeumia kichwa afikapo kitengo cha dharura anapata huduma zipi, na tumesikia alivyosema Bwana Chimoto kwamba ukiona mtu yote kaumia, mwaishe katika kitengo chochote cha afya cha karibu. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu hii ya sita. Sasa hivi hospitali nyingi sana zina vipimo vya CT scan. Kwa hiyo natumaini kwamba tukimfikisha mgonjwa mapema, anaweza akafanyiwa huko kipimo mapema, basi baada ya hapo atawaishwa hospitali nyingine ambayo inaweza ikamsaidia huyu mgonjwa apate huduma haraka. Kwa hiyo natumaini kwamba upatapo taarifa hii, upatapo elimu hii, utakaa nayo, lakini utaendelea kuisambaza na ili tuweze kuendeleza afya zetu na huduma zetu katika wastani ambao ni mzuri na wa juu kabisa. Karibuni tena katika kipindi kifuatacho cha Health Matters.